Hautaweza kufanya chochote, kwa sababu kinachounganisha roho na mwili ni nafsi. Kinachounganisha roho na mwili ni nafsi. Kwa hiyo nafsi ikiwa vizuri inaweza ikapeleka taarifa katika mwili kiasi kwamba mwili ukaona kwa macho kwamba sasa uponyaji huo, sasa watoto hao, kama ulikuwa unahitaji la watoto, kama ulikuwa unahitaji la uchumi, unahitaji hitaji la shule, unahitaji hitaji lolote ambalo unatamani Mungu akuinue mahali popote unapopitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anataka kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hebu angalia nafsi yako imekaaje. Kuna vitu ambavyo viko mahali hapo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Daudi alikuwa anapitia, ana uchungu ndani kwa vitu viwili. Cha kwanza alitamani aonekane, lakini hajawahi kuonekana. Kama unavyohangaika kuonekana, unafanya biashara ili angalau siku moja angalau uonekane kwamba ni mtu, sio kwamba kama ni kitu. Unatamani uonekane, umepigana, wengine wanasema kwa lugha ya Kiaya mbachwazika, umepambana kwa nguvu zako, lakini haujachomoka. Nafsi inaweza ikainama, na kama nafsi ikinama inahitaji kitu kinaitwa burudiko la nafsi. Burudiko la nafsi tutakuja kuliona baadaye. Ndivyo ambavyo ilivyotokea kwa Daudi, akapitia changamoto, anamuuliza yuko wapi Mungu wako? Ulijidai unamtaja Mungu, mbona tunaona kabisa familia yako inayumba? Ulijidai unamtaja Mungu, mbona unasikia huduma yako inayumba? Ulijidai unamtaja Mungu, mbona hata sasa hatuoni kile ambacho unasema Mungu? Mbona vyote ulivyo navyo sisi tunavyo na zaidi. Yuko wapi Mungu wako? Kwa namna ukisikia maneno hayo yalimvunja moyo Daudi kiasi kwamba nafsi yake ikainama, nafsi yake ikashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo nafsi kuinama maana yake ni kushindwa kuendelea, kushindwa kupokea taarifa kutoka kwenye roho. Hapo ndipo unakuta nafsi inainama. Lakini Mungu alipotazama mwili wakati anaumba, alipulizia pumzi ambayo ikawa nafsi hai. Kwa Mungu siku zote anataka nafsi iwe hai. Isipokuwa hai maana yake kuna vitu ambavyo Mungu atataka kukupa, atataka kuzungumza na wewe, hata hataweza kwa sababu nafsi yako ina changamoto. Mwingine anatamani akutane na muujiza wake, lakini nafsi yake imeshikwa. Mwingine nafsi yake imeshikwa na vitu ambavyo hani yeye unaweza ukashangaa anasema mimi nimepona, mimi nimepona. Nafsi yake bado inajua mimi aisee, huu ugonjwa ni wa kwetu, hiki kitu ni cha kwetu, hili jambo ni la kwetu. Nafsi imeshika mambo kama hayo, maana ndiyo inabeba hisia. Ehe, wewe unasema amepona, anasema tu, lakini ndani yake kuna nini? Kwa nafsi ikishughulikiwa, ikatengenezewa mfumo mzuri kiasi kwamba ikawa hai, uelewe kabisa itakuwa ni haraka kupokea taarifa ya uponyaji, taarifa ya muujiza, taarifa ya uweza, taarifa ya kuinuliwa na kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Alafu ndipo hapo utauona muujiza wako. Lakini pia ukisoma vizuri katika ile Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Nitazungumza na mstari mmoja tu, lakini mstari ule wa 28 anaposema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Unaona kwamba Mungu shida yake alikuwa anataka tu wewe ukiwa na mzigo wako ule ambao unakufanya nafsi yako kuinama, uje kwake upumzishe mzigo huo kwake. Alafu sasa angalia mstari wa 29 sema hivi, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Wapi? Nafsini mwenu. Kwa kumbe nafsi ikipata raha, ikipewa uburudisho, ni rahisi kabisa muujiza kupita. Na inafanyaje kupata burudiko la nafsi? Burudiko la nafsi itakusaidia wewe kutoka katika hatua ulionayo. Burudiko la nafsi ukiwa nalo, utakuwa nje unaonekana una changamoto, lakini ndani yako unamsifu Mungu. Burudiko la nafsi likiwa limeburudishwa kama ambao anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nafsi ikipata raha, ndugu yangu, hata ukiwa na changamoto gani unaweza ukachomoka kwa haraka, lakini nafsi ikipigwa, haise, nafsi ikipigwa, ikiharibiwa, huwezi kuchomoka ndugu yangu. Nafsi kama hapa anaposema nanyi mtapata raha nafsini mwenu mkiwa mmefanya nini? Mkiwa mmejitia nira yangu, mkijifunza kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo kumbe anakutaka ushushe mzigo wako. Kila mtu ana mizigo. Mimi nilio hapa nina mizigo. Huko sokoni ulipo una mizigo, ofisini kwako kuna mizigo, hata kwenye huduma kuna mizigo mbalimbali, unabidi umtwishe Bwana. Kuna watu wanabeba vitu kama wao ndo Mungu. Usibebe kila kitu, vingine sio vya kubeba, vingine mkabidhi Bwana, nafsi yako ipate raha, nafsi yako ipate raha. Ukisoma kabisa katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza, utasoma kwa muda wako, mstari wa 8 anasema pale jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu alishuka wakapata nguvu.